Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno ihsan tunalifasiri kwa maana ya wema, lakini ihsan ni nguzo katika Uislamu. Isipokuwa tu nguzo hii inatanguliwa na Uislamu kwa nguzo zake zote, alafu inatanguliwa na iman kwa nguzo zake zote, kisha ndio inakuja ihsan. Na ihsan, wanazuoni wametuambia nguzo yake ni moja, lakini inagawika sehemu mbili. Alipouliza malaika Jibril kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu ihsan, Bwana Mtume akajibu, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kwamba ihsan katika ibada ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona. Wanazuoni wakasema hiyo ni daraja ya kwanza katika ihsan, nguzo ni moja. Fa in lam takun tarahu, kama hiyo hukuiweza hiyo, basi we unamwabudu Mwenyezi Mungu ukiwa na yakini na hakika kwamba anakuona. Hii ndiyo nguzo ya ihsan. Na daraja ya ihsan ni daraja ya juu, haifikiwi isipokuwa na watu wema ambao saa zote wanahisi ule upamoja wao na Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amesema yuko pamoja na sisi, hakuna pahala tunapokuwa ambapo yeye hayuko. Daraja ya ihsan, na wale wanaoitwa muhsinuna ni wale ambao wanabeba hali hiyo. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, wa huwa ma'akum ainama kuntum, na yeye Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi popote mnapokuwa. Ndio maana watu wema wakatufunza maneno, wakasema ihfadh ma'iyataka, hifadhi upamoja wako na Mwenyezi Mungu popote pale unapokuwa, ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, popote unapokwenda, popote unapokuwa, hifadhi ule upamoja wako na Mwenyezi Mungu. Walzam laha husna al-adab, na ujilazimishe upamoja ule kuufanyia adabu njema. Kama ambavyo ukiwa pamoja na wazazi wako unachagua nini cha kusema, hata kufurahi kwako kunakuwa kuna vizuizi fulani, usipitilize ukavunja adabu. Ndio wanachotuambia wanazuoni, upamoja wetu sisi na Mwenyezi Mungu inatakiwa tuuhifadhi namna hiyo. Popote unapokuwa usisahau kwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hivyo kwenye ibada, nguzo ya ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona. Kama hiyo huiwezi, fanya ibada ukijua kwa Mwenyezi Mungu anakuona. Na wanazuoni wakatuambia ihsan haishii kwenye ibada tu. Ihsan imeenea kwenye kila kitu. Wakitukumbusha maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, Mwenyezi Mungu amefaradhisha, amewajibisha, ameandika, akatuwekea ihsani ifanyike kwenye kila kitu. Tukibeba mafundisho haya, maana yake wanazuoni wanasema ihsani imegawika mafungu mawili. Kuna ihsani kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu, na kuna ihsani kati yetu sisi na viumbe wenzetu. Kwa kuelewa kwa Mwenyezi Mungu ameweka ihsani kwenye kila kitu, wakatuambia mahusiano yako na mwenzio lazima ndani yake kuwe na ihsani, uilinde. Namna unavyoishi na familia yako kuna ihsani, uilinde. Namna unavyoishi na wafanyakazi wenzako kuna ihsani, uilinde. Namna unavyoishi na wafanyakazi wako kuna ihsani, uilinde. Kwa nini lazima ihsani uikamate kwenye kila kitu kufuata maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu moja kubwa. Mwenyezi Mungu anasema wa ahsinu, fanyeni ihsani. Kwa nini? Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya ihsani. Wanazuoni wakafasiri ihsani ni kufanya vizuri, kufanya kwa bidii, kufanya kwa akili yako yote, kwa maarifa yako yote, chochote unachokifanya katika namna iliyo nzuri anaoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe miongoni mwa wenye kufanya mambo kwa ihsani. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Islam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwenye aya 5 tofauti tofauti ametaja wale wafanya wema muhsinuna, na ametaja sifa zao na kile wanachostahiki watu hao wenye kufanya ihsani. Yamesemwa haya ili sisi tufanye bidii kufanya mambo kwa ihsani, kuanzia kwenye ibada. Jiulize leo unaposimama kuswali, unabeba fikra hii kwamba unasali, yani unafanya ibada kama vile unamuona Mwenyezi Mungu? Kama hiyo huwezi, je, unapofanya ibada unabeba fikra hii kwamba una hakika Mwenyezi Mungu anakuona? Na kama hivyo ndivyo, zile tabia zako na mambo yako unayokuwa nayo wakati wa ibada yanawasilisha hili, yani yanabeba dhana hii kwamba uko kwenye ibada ukitambua kuwa Mwenyezi Mungu anakuona. Na ndio hivyo hivyo kwenye inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, kwenye yote unaoyafanya ndani yake inakuwepo ihsani kwa namna ilivyokusudiwa. Mwenyezi Mungu anasema wa ahsinu, fanyeni ihsani, inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya ihsani. Kufanya ihsani kuna kuingiza katika wanaopendwa na Mwenyezi Mungu. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kumcha Mungu, walladhina hum muhsinun, na wale wanaofanya ihsani. Kwa kufanya ihsani unabeba ule upamoja maalum wa Mwenyezi Mungu. Wenye kufanya ihsani wanakuwa karibu na rehma za Mwenyezi Mungu, hawakosi rehma za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rehma za Mwenyezi Mungu ziko karibu na wenye kufanya ihsani. Wenye kufanya ihsani wamepewa uhuru wa kwamba hawa wanachokitaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale aliposema lahum ma yashauna inda rabbihim, hawa wanachotaka wanapata kwa Mola wao. Ni kina nani hao na kwa nini inakuwa hivyo? Anasema dhalika jazaul muhsinin, hayo ni malipo ya wenye kufanya ihsani. Kisha ihsani ukifanya haipotei. Usiangalie uliomfanyia ihsani kwamba huyu bwana namfanyia sana, ha appreciate, kila siku kazi yake kunisema vibaya, kila siku ananungunika, kila siku ananitangaza mimi namfanyia sana wema, lakini haonyeshi kutambua. Usiangalie unayemfanyia, angalia aliyekuamrisha kufanya. Aliyekuamrisha kufanya ndo anasema inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya wenye kufanya ihsani. Wenye kufanya ihsani Mwenyezi Mungu anasema huwa anawazidishia. Katika Qur'ani anasema wasanazidul muhsinin, na tunawazidishia wenye kufanya ihsani. Wenye kufanya ihsani wanalipwa ile ihsani yao, wanalipwa pepo, lakini wanapewa kitu cha ziada, nayo ni ile ru'yatullah, kumuona Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema lilladhina ahsanu, wale wenye kufanya ihsani, alhusna, wanalipwa pepo kwanza wa ziada, na kisha wanapewa ziada ambayo wanazuoni wamesema ni ru'yatullah, kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo popote ulipo, tambua ihsani kwenye ibada ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona. Kama hiyo huwezi, shuka kwenye daraja ya pili, fanya ibada ukiwa na hakika kuwa Mwenyezi Mungu anakuona. Lakini ihsani kati yetu sisi wenyewe kwa wenyewe ni kufanya jambo lolote lile mlilokubaliana na mwenzio katika namna nzuri, kwa bidii yako yote, kwa maarifa yako yote, ndiyo kufanya kwa ihsani. Na chochote unachofanya katika ihsani hakipotei, Mwenyezi Mungu analipa, ujira wako haupotei. Kwa hivyo unapofanya ihsani usiangalie unayemfanyia, angalia nani amekuamrisha kufanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, kamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة عن أزواج نبيك وعمي وسبتيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.